Pesa haikai, sisi tu chama tu moja.
Nani amefanya hiyo? Nyinyi. Rudisha pesa zake zote. Weka pesa zote kwa mikono, rudisha. Rudisha hizo pesa zote, mrudishie. Mpe. Rudisha hizo pesa. Rudisha pesa zake zote. Mlimkatiza kusoma, mkamweka kwa bangi. Rudisha pesa zake. Rudisheni na muondoke. Nduru mkitoka. Nduru!
Kwa jina la Yesu.
Nduru!
Kwa jina la Yesu.
Hamna uwezo hapa. Nguvu zenu zote. Hamna uwezo hapa. Iliyopotea vyote kwa jina la Yesu vitarudi. Ilivyochukuliwa vyote na wachawi, Yesu rudisha. Irudi. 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 Pesa irudi. Pesa irudi. Pesa irudi. Pesa irudi. Pesa irudi. Yesu rudisha. Yesu rudisha. Mkomboe na damu yako. Mkomboe na damu yako Yesu. Haya. Haya. Zungumza.
Kila mtu kwa familia yake amtaki. Inafika matime anakataliwa, wanamfukuza hata kwa boma.
Kwa nini?
Wanasema huyu ameingia kwa Illuminati, wanasema huyu mfaa atoke kwa hii boma. Familia yake yote.
Hawamtaki. Wanasema aliingia kwa Illuminati. Sasa kila mtu mpaka baba kama mpaka mama hawamtaki.
Mama hawaishi na yeye.
Hawaishi na yeye. Mama alienda.
Mama alienda, baba amtaki, familia yake yote hawamtaki.
Baba anaitwa nani?
Ernest Malanda Euma, Malanda Euma.
Malande. Auma. Auma. Mtoto huyu ni wako. Auma huyu mtoto wako. Hakuingia kwa Illuminati. Yeye alipatikana na damu yenu, nyinyi ni wachawi. Malande nyinyi ni wachawi. Sasa mtoto alifuata uchawi, nimemtoa. Rudisha amani kwake. Pokea mtoto wako. Pokea mtoto wako Malande.
Hapana, hapana,
Sema.
hapana, huyo ameingia kwa Illuminati.
Kwa nini? Nisikize.
Hapana, tuliosha mikono.
Mliosha? Hamtaosha?
Tuliosha.
Panguzeni tu mikono, lakini mtoto wetu anarudi na kitu kigeni sana, kitaokoa lile boma. Anarudi na nguvu za Roho Mtakatifu. Cha kumnawa. Hakuna cha kumnawa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwanao anakuita. Mwanao aliingia mahali pabaya, amerudi kwa jina la Yesu. Utampokea na nguvu za Roho Mtakatifu. Angaza boma lenu. Aleta amani, aleta tumaini. Aponya watu, afichue siri. Ikitendeka Yesu, sifa zote ni zako. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Mimi kwa majina naitwa Moses Odeo Malanda, natoka Bunyore, Luanda yani, lakini huku ni kwa anko yangu. Sasa nilikuwa kama nataka kusema, kuna siku nilikuwa tu nimekaa kukaa, kuna kitu ilinipita tu kwa macho mara moja. Hiyo kitu ndo imezidi kinisumbua sana. Ilikuwa inakaa butterfly moshi. Hiyo kitu sasa imezidi kinisumbua sana. Nikilala naota ndoto ya makaburi, naota kuna masanduku zimefungwa kwa mti. Na hizo masanduku nazo ukifungua ni sura za familia yetu. Na exactly ni sura yangu na babangu na babangu mkubwa na babangu mwenye alipotelea nje. Sasa huyo mtu sasa amezidi akinisumbua sumbua tu kwa malazi. Sasa haya, kuna siku nikaota niko kwa msituni. Hiyo msituni ni giza. Ni giza kabisa. Alafu nikaanza kutembea. Kuna mtu akaniita akaniambia, Moses, unaenda wapi? Na mimi nikamwambia, mimi penye nataka kwenda mpaka ujue penye nataka kwenda. Wachana na mimi nikae. Sikujua ni malaika Mungu ndo alikuwa kama amenikujia. Na mimi nikamwambia, kwani unanikujia, kwani mimi ni nani wako? Akaniambia, mimi nimekuja kukuokoa, usipitie huko penye unataka kuenda huko. Na mimi nikamwambia nisipitie kiaje na mimi nataka nitoke kwa hii msituni. Akaniambia leta nini, fanya hivi mkono. Na mimi nikafanya hivi mkono. Huyo mtu akaniambia funga macho, nikafunga macho. Akaniambia kama unataka kutoka hapa hivi ufuate yenye nataka kukuambia. Akaniambia sema amen mara 7. Na mimi nikasema amen mara 7. Nijikuta ndo nikaamka sasa kwa malazi. Haya, tena ndoto ya pili tena nikakuja nikaota Kuna shimo hapo hivyo, niko huko ndani ya shimo. Nikaanza kushangaa, kwani niko hapa ndani ya shimo nitaka kufanya nini hapa ndani? Ndio nikaanza kuomba hapo ndani ya shimo. Ndio nikajikuta sasa ndo niko kama laza asubuhi. Sasa ndoto ya mwisho, kuna siku nikaota babanga amekufa. Kuota babanga amekufa, nikaamka, nikasema kwa ndoto, kwani huyu mtu kwani wanapenda kunikujia kila siku babanga amekufa na babangu ako huko kwake. Na mimi hiyo siku sikuwa naishi na babangu. Babangu tulitengana naye kitambo hadi kuelewana hatuelewani. Kama babangu upande wa kulinda watoto si rahisi kukaa na watoto wake. Shosho yangu ukiona shosho yangu naye ananipenda lakini anipendi tu ile upendo wa dhati. Ukiangalia brother zangu wanipendi, ukiangalia masista zangu wanipendi. Ndio nikaona sasa wacha nikuje huko kwa anko yangu ndio nione kama maisha yangu itabadilika. Lakini vile nilikuja huko kwa anko yangu, lakini hivyo ni vile maisha yangu vile iko tu. Sasa ndo mimi najiulizanga, kwani tangu mamanga niache kama mimi ni mtoto? Mimi niliacha hata mtoto ni mkubwa nasikia hiyo, lakini sikuwa ijiona. Nisikia mimi nilikuwa mtoto mwingine mdogo, sasa sikuwa inyonya. Sikuwa ilelewa na mama. Nimekuja hata vile nimesikia mwingine akisema hapa, oh, ati yeye hajaiona mamake. Unajua nimesikia hata uchungu vile amekuwa anaongea. Mimi mamangu sikuwa imuona, ndio nimemuona tu vile natoshana hivi. Mpaka nikakuja kwa mamangu, ukiangalia mamangu mwenyewe anakaa tena mwenye anjali. Hakuna mtu mwenye ako na mimi karibu. Ukiangalia shisha yangu mimi tena naona tena wanakaa kama watu wenye yuko na mimi karibu. Sasa mimi kitu mimi naweza kuomba, mfano ukiona mtoto wa mtu kama amekaa hapo kwa mlango, kama unapika chakula, kuna mama wengine wanaambianga watoto wao, ingieni hapa kwa nyumba, mkulia hapa hivi hapa kwa kona, msiite kwa watoto wengine. Sasa ndio mimi nilikuwa nataka kuambia muobei watoto wenzenu. Ukiona mtoto wenyewe umuone kama mtoto wako. Mimi hata mimi babangu nguo peke yake hajainunulia. Nilikuwa na sister mamangu ndio alikuwa ananinunulia kwa matime zingine anaanza oh, anasema oh, nimemuibia kitu fulani. Anakuja anasema oh, nimechukua pesa. Sasa siku nyingine akakuja na jivu. Akanipea hiyo akapeana jivu kila mtu. Sijui kama wengine walilamba, lakini mimi nililamba tu. Kulamba sasa hiyo jivu tena inanikujanga kwa usingizi. Hiyo jivu sijui ilikuwa ya uganga ama ilikuwa ya. Sasa hizi vitu mimi zinanichanganya tu. Yangu ni hiyo tu, mniombee.
Basi Musa, ninataka nikushauri kwamba uko vizuri. Mungu mwenye amekuleta Usirwa ukatumwa hapa, Mungu atabadilisha maisha vile ameanza kubadilisha. Hata utakaa kidogo mahali unakaa, tuko tayari kutoka na wewe mpaka kwenu, lakini tutakuwa tumeongea na mzazi wako, nyanya huyu, akutupe line vile tutakusaidia. Pahali penye umeanza kwa ajili ya kufanya hako kidogo, fanya tu, na ukija hapa maombi, tuna mahali Mungu atakufungulia. Waliokukataa wote watakuja kupigia magoti, kwa sababu kitu chenye Mungu anataka kufanya hajawahi ona, hawajawahi ona kwa maisha yao kule nyumbani. Sasa usijione umeteseka, umepita mahali magumu ukiwa mdogo vile unasema hivyo. Mahali umefikia sasa ni mtu mkubwa, wacha kuweka Yesu, uokoke. Vitu vyenye ulikuwa unafanya akina bangi, ulevi, vyote usiwahi rudia, lakini upende maombi ya kuja hapa. Mungu atakuwekea kitu cha ushindi na hata utakuwa tajiri. Usijali. Sasa.